Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Mechi kubwa ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar ambayo tumetoka kuishuhudia ni mechi ambayo imeweza kuzikutanisha klabu ya Simba Sports Club dhidi ya JKU ya pale visiwani Zanzibar, ambao mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3, huku wapinzani wao JKU wakiweza kupata goli moja tu katika kipindi cha kwanza. Magoli yaliweza kufungwa katika kipindi cha kwanza na mchezo kuweza kumalizika kwa sare ya 1-1, huku goli la Simba likifungwa na General Moses Phiri ambaye aliifungia Simba kunako dakika ya 8, lakini katika dakika ya 42 mchezaji anayefahamika kama Neva Kaboma akaweza kusawazisha goli hilo kupitia katika mchezo huo na kuweza kuwa katika dakika 42 na mchezo huo kuweza kumalizika mpaka mapumziko katika sare ya 1-1. Lakini katika kipindi cha pili Simba aliweza kufanya mabadiliko katika kikosi chake na kuweza kumuingiza Jean Othos Baleke na kuweza kusababisha goli ambalo liweza kuipatia Simba uongozi kunako kipindi cha pili kupitia mchezaji ambaye alijifunga anayefahamika kwa jina la Mohamed Hassan katika dakika ya 64. Lakini ndani ya dakika ya 65, dakika moja tu baada ya goli la pili kufungwa la Simba, mchezaji anayefahamika kwa jina la Saleh Kalabaka aliweza kuiandikia Simba goli la tatu. Mchezaji mpya huyu ambaye amesajiliwa kunako kikosi cha Msimbazi akitokea timu ya JKU ambayo ndio timu yake ya zamani ambayo aliweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani na kuipatia timu yake mpya goli la uongozi na goli la ushindi wa tatu, na hivyo kuifanya timu yake hii mpya kuibuka na ushindi wa magoli 3. Na kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza katika mchezo huo, golini alianza Ayub Black Lady, Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Hussein Kazi, Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma, Jimson Mwanuke, Saido Kanuti, Moses Phiri, Shaban Chilunda na Joyce na Luis Jose Miquissone. Ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kiliweza kuanza. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kufunguka maneno machache lakini mazito kuhusiana na ushindi ambao Simba ameweza kuupata katika dimba la New Amaan Complex, uwanja mpya huu wa visiwani Zanzibar ambao umeweza kufanyiwa matengenezo. Ameweza kuandika hivi katika moja ya mitandao yake ya kijamii akisema ya kwamba mechi bora ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi, hapa akimaanisha kwamba JKU ndio timu bora kutoka visiwani Zanzibar na Simba ni timu bora pia kutokea Tanzania bara, akisema ya kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa mechi bora tangu mashindano hayo yaanze ya Kombe la Mapinduzi la Zanzibar. Na pia akaweza kuweka picha ya mchezaji mpya ambaye Simba imeweza kumsajili Saleh Kalabaka, ambaye pia ameweza kuifungia Simba goli katika mchezo huu wa leo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kauli hii ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club? Wewe kama shabiki wa Simba, hii ndio ilikuwa mechi bora ya mashindano? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho ndugu Ahmed Ally ameweza kusema kuhusiana na mchezo wa leo ambao Simba imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya JKU. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.